Lakini naomba nikukumbushe jambo moja ambalo ni kubwa sana, ni juu ya mali za BAKWATA. Hapa tunaye mtaalamu wa haya mambo ambaye yeye amepewa dhamana ya kuhakikisha mali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA zinakaa katika mfumo. Huyu mimi naweza kumwita ni Injinia Maadhi. Unaweza ukalishangaa hilo jina, lakini ndio yeye huyu hapa, huyu anacho cha kutuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyoelewa, dunia ya sasa ni dunia ya utandawazi, na dunia ya sasa inatakiwa kile kitu kiwe katika mpango maalum. BAKWATA kama taasisi kubwa haijachelewa sana katika jambo hilo. Tunakumbuka mwaka jana mwezi wa 12, Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir, Katibu Mkuu Alhaji Jabir Mruma na viongozi waandamizi wa baraza walizindua mifumo zaidi ya mitatu ya kidijitali. Ina maana mnasikia siku wanasema siku hizi TEHAMA ICT ni kwamba information is power. Hasa BAKWATA inapata power kwa information. Mifumo hiyo ambayo ilizinduliwa mwezi wa 12 tarehe 16 mpaka 18, ambapo walihudhuria mashehe wa mikoa, makatibu wa mikoa, wahasibu wa mikoa, wenye viti wa halmashauri wa mikoa na wajumbe wa halmashauri kuu na baraza la ulama na viongozi waandamizi wengine hapo makao makuu BAKWATA Kinondoni, na kushuhudia semina ya siku mbili na uzinduzi wa mifumo hiyo. Mfumo ambao mkubwa uliozinduliwa ni mfumo wa BAKWATA Collection Portal. Ina maana gani? Ni kutunza kumbukumbu zote za rasilimali za BAKWATA kuanzia rasilimali watu, vitu na fedha kwa kutumia mfumo wa kidijitali. Mpaka sasa mfumo huo unafanya kazi kwa 95%. Lakini sio hiyo tu, hata ofisi ya kadhi mkuu chini ya naibu kadhi Shengeruko nayo ikazindua mfumo wa kunakili au kutunza taarifa za mashtaka na mashauri nchi nzima kupitia wa ofisi za kadhi, ambapo makadhi wote na makatibu wote walipewa vishikwambi tablets kwa ajili ya kutunza takwimu na taarifa mbalimbali za baraza. Baada ya hapo, mfumo huo ulitumika vizuri. Mikoa 26 imeweza kuingiza taarifa mbalimbali kadiri ilivyo na kwa uhakika zaidi. Lakini mkurugenzi amepita mikoa 12 na timu yake na kupata maelezo kwa kila kilichoingizwa ndani ya mfumo na kuwafundisha maimamu, makatibu, wahasibu na viongozi namna ya kutumia mfumo. Mfumo huu wa electronic wa BAKWATA una faida zifuatazo. Kwanza, hakuna mali itakayokuwa iko mahala bila kujulikana, na hata ikipotea rahisi kugundua ilikuwa wapi na nani kapoteza. Alafu isitoshe kujua thamani ya mali ya BAKWATA kuanzia vitu, fedha na kuhusu miradi ambayo imeanzishwa. Lakini pamoja na hayo ni kuwezesha viongozi kuwa makini kwamba kila kitu kiko katika rekodi na kinatambulika rasmi kwa manufaa ya umma. Mfumo huu unategemea kuboresha zaidi na kuwa katika hali ya kuweza kupeleka taarifa moja kwa moja na kila mwezi na kila mwaka na bajeti na matumizi yaliyotumika kila sehemu, na itaweza kufikisha ripoti ya mara kwa mara kwa uongozi wa juu, hasa idara ya uhasibu na baraza la wadhamini na viongozi wote ambao ni wadau wa BAKWATA. Lakini mfumo huu unategemea ufike hatua tuanze kuweka lebo za mali za BAKWATA, kila mahala iwe na namba ya asset. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa asset register ambayo tayari baada ya kutambua mali hizo kwenye mfumo wa kidijitali itawekewa lebo physical. Ina maana unaweka lebo na lebo namba hiyo kwenye kompyuta inakuwa tayari imedhibitiwa, na ndio inaitwa kutunza takwimu za rasilimali na kudhibiti. Kwa hali hiyo itakuwa si rahisi tena mali ya BAKWATA kuchezewa au kutumika visivyo au kuuzwa au kufichwa au kupotezwa. Kwa maana gani? Ni kwamba itakuwa physically imeweka lebo na tena kwenye mfumo wa kidigitali imenukuliwa kama mali ya baraza. Na mfumo huu umeweza kukamilishwa baada ya kutembelea mikoa 12 na kuwafundisha viongozi hasa waandamizi, viongozi wa kata, wilaya na hata baadhi ya imamu namna ya kutumia mfumo huu kwa kutumia simu zao na kunakili au kutunza takwimu za rasilimali. Tulianzia Tanga, mkoani Tanga, tukafanya kazi hiyo na timu ya wataalamu wa TEHAMA, tukahakiki mali ambazo zimeingizwa, tukarekebisha na kuweka thamani yake ndani ya mfumo. Tukaenda mkoa wa Kilimanjaro, baadaye tukaenda mkoa wa Arusha, baadaye mkoa wa Manyara, baadaye mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Katavi, Morogoro na hatimaye Mwanza, na kuhakikisha kwamba hizo mali ambazo zimo ndani ya mfumo zipo na ziko mahala wapi na thamani yake ipo. Kwa lugha nyingine ni kwamba imebaki mikoa 14 ambayo bado hajatembelewa na kupewa elimu namna matumizi ya mfumo huu wa kidijitali ambao Mufti wa Tanzania Dr. Bakari Zubeir kauzindua kwa maslahi makubwa ya baraza chini ya mtendaji mkuu wa baraza, katibu mkuu Alhaj Nuhu Jabir Mrima. Tutafika mbali na jambo hilo litakwenda, kwa sababu ushirikiano ni mkubwa sana wa mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa na makao makuu na makatibu wao. Kwa lugha nyingine ni kwamba wamekuwa rafiki sana mfumo huu na wanauitikia kwa nguvu zote, na kila mtu akishautumia anapenda aendelee kutumia mfumo huu, kwani unasaidia hata kujua rasilimali zilizopo ndani ya kata, wilaya na mkoa. Mfano, mkoa wa Mwanza chini ya Alhaj Kabeke umeweza kutumia mfumo wa rasilimali upande wa rasilimali watu na kuweza kutengeneza mfuko unaoitwa Al Khairi, kwa maana ya kusanya pesa kwa ajili ya kujenga vituo vya afya na miradi mingine. Na wamefanikiwa kwa sababu wamejua wana watu wangapi, namba za simu, wanawapa taarifa kila mara kwa kukumbusha na kuhamasisha mambo mbalimbali. Matokeo yake wako vizuri saizi na wameanza kuchochea miradi ile kwa kutumia rasilimali watu. Mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Kondoa wameweza kutengeneza mfuko wa maendeleo wa Kondoa baada ya kujifunza mfumo na namna ya kutumia rasilimali, na sasa wamefungua account ambayo ni escrow, kwa maana ya kukusanya shilingi 100, 200 ili baadaye wapate mtaji na kuanzisha biashara. Lakini chanzo ni matumizi ya mfumo ule wa kidijitali ambao unajua rasilimali watu wako wapi, rasilimali vitu viko wapi, na namna ya kutumia kuongeza thamani katika vitu vile. Na hata mkoa wa Manyara kuna wilaya ya Kiteto na yenyewe sasa wametumia mfumo huo kujaribu kumobilize, kushawishi watu kuleta maendeleo wenyewe kwa kutumia takwimu zilizopo ndani ya mfumo huo, na mikoa mingine inaendelea kuitikia. Kwa hiyo baada ya hapo itafuata awamu ya pili ya mikoa 14 ili mfumo uweze kuakiwa vizuri, na baada ya hapo tutakuwa tumekamata nchi nzima kwa mfumo wa BAKWATA katika kupeana taarifa na kujua kila kitu kuanzia mali za BAKWATA, viongozi wote kuanzia imamu, wajumbe mpaka makao makuu, walimu wa madrasa, wachinjaji wote na hata rasilimali zote za BAKWATA. Baada ya mfumo kukamilika kwa 100% na kufikia mikoa iliyobaki 14, tutaweza kupata taarifa zote za nchi nzima kuanzia watu, viongozi wote. Kwa mfano, unataka kujua mkoa wa Kilimanjaro una ardhi kiasi gani na ziko wapi, thamani yake, majengo ya BAKWATA mangapi, wachinjaji wangapi, walimu wa madrasa wangapi, viongozi kuanzia msikiti wangapi na nani, hata sura zao, kwa sababu unapiga na picha naweka mle na namba za simu. Ina maana itafika muda ambao sasa hivi wafikia kwa 50% kuweza kuwapa taarifa Waislamu wote nchini kuanzia imamu na waumini mpaka mkoa mpaka taifa kwa muda wa dakika moja au chini ya dakika moja wanapata habari wote kwa mfumo unaitwa Bulk SMS, push up message, na ambapo tutaweza kufikisha taarifa kwa urahisi sana nchi nzima. Ukitaka mwalimu wa madrasa ana tatizo, changamoto, makao makuu wanaangalia kwenye system, wanavuta sura yake, yuko wapi na ni nini, na kuwasa naye kwa hapo hapo. Ukitaka kujua imamu sehemu yote ile katika nchi hii, ni kupata taarifa kwenye mfumo, Ukitaka kujua Katavi na nini, Moshi na nini, mkoa na nini, kata ina nini, Mwanza ina nini, Kagera kuna nini, utapata taarifa kwenye mfumo ukiwa popote ulipo duniani, kwa maana unakwenda kwenye digital form. Na ukitaka kupata taarifa yoyote ya kuhusu wilaya au kata katika mkoa wote ule, unaipata kwa muda huo chini ya dakika moja au sekunde. Kwa maana gani? Ni mfumo wa elektroniki ambao hauna mpaka na unatumia PDF report. Na unaweza ukachukua ripoti kwenye mfumo ukamtumia mtu pale pale kwenye WhatsApp au kwenye email. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana, hata akija mwekezaji ukaa naye ofisini pale makao makuu, katibu mkuu akamwambia unataka kuwekeza wapi, labda kwenye kilimo, ataingia kwenye mfumo kwenye simu yake, ataangalia mkoa gani na ardhi ya kutosha, atabonyeza pale, atamtafuta muhusika pale, atamwambia nakuja kiongozi kuangalia sehemu hiyo. Ukitaka kujua kuna tatizo sehemu fulani au mradi gani ambao unaweza ukaanzisha sehemu fulani, naangalia maeneo iko wapi, eneo ambalo linakutosha mkoa wote ule. Kwa maana ni kwamba inakuwa kwenye kiganja, na hii kazi sio mchezo. Serikali imechukua miaka zaidi ya 10 na kitu kabisa mifumo kama hii, lakini BAKWATA kwa ushirikiano mzuri na wataalamu imechukua miezi 6 kufika hatua kubwa kama hii. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wote kuanzia maimamu, mashehe wa kata, wilaya, kwa ushirikiano mkubwa wa kutaka BAKWATA iwe katika ngazi ambayo ni nzuri kimaendeleo. BAKWATA ni taasisi kubwa, inabidi ifanye mambo makubwa. Tushirikiane kufanya mambo makubwa chini ya uongozi wa BAKWATA. Sasa tunajaribu kuelezea mfano faida kwa imamu wa msikiti. Anaweza akawa anataka kusaidia jamii iliyomzunguka kwa kuomba misaada kwa watu wengine, au tatizo fulani limetokea. Akishataja imamu na msikiti wake na kata yake, basi kwenye mfumo unaangalia kata ile, unatafuta jina lake mwenyewe, unampata kwa muda ule ule. Sio kuangalia kata, unaandika herufi yake ya majina mawili tu, la mwisho na la kwanza, inatokea jina la imamu na msikiti wake na sura yake na alipo. Kwa hiyo hata kama yuko sehemu yote, ofisi yote ya serikali, yuko makao makuu au yuko nje ya nchi, anataka kujihakikisha kwamba yeye ni mtu wa kweli na anatambulika kwenye mfumo, kwenye simu yake anaweza kaangalia akamuonyesha mhusika kwenye mfumo wa kidijitali. Mwalimu wa madrasa, imetokea juzi hapa mwezi wa 7, shehe wa mkoa wa Morogoro alinipigia simu akasema walimu wamekamatwa, wanatuhumiwa kwamba ni magaidi, lakini sijui kama ni kweli kwa sababu siwajui. Sasa nikasema kwamba kama wamesajiliwa kwenye mfumo waangalie, utajua madrasa zao na wako wapi, lakini kwenye mfumo hawakuwepo, ikabidi sasa aseme mimi siwajui. Lakini sasa hivi anaweza kuangalia ndani ya mfumo akamwona mwalimu husika na namba yake na shehe wake wa kata au imamu wa msikiti ambapo alipo, na akatoa taarifa sasa kwamba huyu mtu ni kiongozi mzuri, ni mwalimu wetu na tutakuja hapo kumdhamini au kuangalia. Lakini huko nyuma si rahisi, mwalimu anakaa ndani hajulikani. Lakini sasa hivi mwalimu aliyeingia kwenye mfumo akapigwa picha, anaonekana madrasa yake kwa sura yake na sehemu anapofundisha na hata namba yake ya simu. Faida mojawapo. Haya, kuna watu wengine wanahitaji kujua mkoa gani una vyanzo vikubwa vya mapato kwa mujibu wa BAKWATA, na ili waweze kuwasupport zaidi katika miradi. Lakini sasa hivi ni rahisi sana. Huko nyuma ilikuwa kazi kubwa kujua, ni kama unajaribu unapiga simu unauliza. Sasa hivi hamna, unacheki kwenye mkoa wenyewe, una search mfumo na kuonyesha mkoa gani unaongoza katika ardhi au katika miradi au katika kilimo, unapata habari. Mkoa gani una mali nyingi upande wa ardhi chini ya BAKWATA, unaona katika system na kupata taarifa hapo kwa papo. Ndio faida kubwa ya mfumo huo. Mbali na hayo sasa, imamu mwenyewe anaweza akataka kualika watu au washehe wa kata, watu hata waumini wako ndani ya mfumo huo sasa hivi. Anachukua kwenye mfumo, anapata namba zao, anawatumia message wote kwa pamoja, anawaalika kuja kwenye tukio au kwenye kikao au kwenye dua au kwenye maulidi au kwenye jambo lote la maendeleo. Wilaya inaweza ikaamua ikachukua mfumo, ikachukua simu za viongozi wote ndani ya wilaya, mashehe wa kata, maimamu, wajumbe, makatibu na waumini, na kisha shehe wa wilaya au katibu akawatumia message wote wakati mmoja, message moja ikawafikia na akahudhuria wilayani. Mkoa vile vile unaweza ukaamua ukatumia mfumo kualika waumini na viongozi wote ndani ya wilaya kupitia simu kwa message moja. Sio mkoa tu, hata taifa makao makuu Wakitaka nchi nzima wapate ujumbe kwa sekunde moja, wote viongozi kuanzia imamu kuja mpaka waumini mpaka mashehe wa mikoa, inafika muda huo message moja, hata kama simu yake haina vocha wala kifurushi, mradi iwe na waka na line basi, full stop. Huo mfumo huo ni faida kubwa sana kwa umma, hasa kwenye upande wa mawasiliano na upande wa mipango ya kuendeleza Uislamu na BAKWATA kwa ujumla, kwa manufaa ya serikali Tanzania na Waislamu wote. Kwanza anatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru viongozi wote wa BAKWATA makao makuu, viongozi wote wa mikoa, mashehe, makatibu, wahasibu na viongozi wa wilaya, kata hadi msikiti kwa ushirikiano mkubwa jambo hili kufikia hatua hii. Alafu jambo jingine, nafurahi kutumia elimu niliyopata ya TEHAMA katika kuendeleza majukumu ya kidini na kidunia, kwa maana anatuambia Allah ndani ya Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Anasema soma kwa ajili ya Mola wako aliyeumba. Ina maana gani? Elimu yoyote ile ukitumia katika maslahi ya watu wengi ndio baraka kubwa. Na Mtume Muhammad anasema mbora weni ni yule anayefaa watu zaidi katika manufaa mazuri. Na mimi nashukuru sana kwa viongozi wote kupenda kutumia mfumo huu ambao wameuona. Ni mfumo rahisi, kila mtu anaweza akaingia, hasa viongozi wanapewa password maalum ambayo kama ni imamu anapewa password ya kuingia kwenye msikiti wake tu, akauona msikiti wake tu na akaingiza waumini wake na akaweza kuwasiliana nao. Kama ni kata anapewa kata yake tu, kama ni wilaya wilaya yake tu, kama ni mkoa mkoa wake tu. Kwa hiyo inaitwa access level, maana yake mtu anaingia kwa password yake kwa mujibu wa eneo lake. Kwa hiyo ni rahisi mfumo huu, unaitwa Rafiki Friendly User System, ambayo rahisi kuitumia kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu anatumia mfumo, lakini pamoja na hayo, hata ambaye ana password, kuna sehemu ambayo haitakiwi password. Kwa mfano, ukitaka kusikiliza hotuba za viongozi, kupata mawaidha, ukitaka kuangalia tovuti ya BAKWATA, ukitaka kuingia RITA, ukitaka kuingia NIDA, kuingia BRELA, ukitaka kuingia online academy kupata mafunzo ya bure, yote hii haitaki password. Labda sehemu ya taarifa na database ndio naingia kwa password kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo mfumo huu ni manufaa kwa kila mtu, na baadaye tutaongeza hata masomo mengine ya bure ya kudownload ya dini, mitihani ya masomo ya primary na sekondari kwa mujibu wa syllabus, watu wachukue, vijana wasome, vijana wetu na watu wengine wote. Kwa kweli itakuwa ni mfumo ambao utakuwa manufaa kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo itakuwa ni mfumo ambao ni rahisi na ni rafiki kwa mtumiaji.